Kwamba oeni mnaowataka katika wanawake, yani mnaowapenda wanawake. Mnawataka, umeona eh? Wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo mwanaume akioa si kama ndio mwisho kuoa. Umeona, Mungu ashatupa nafasi ya kuoa mpaka wake wanne sisi Waislamu. Kwa alhamdulillah, ukiona sasa hivi ukiona nimeoa tu basi jua ni kifaa ambacho ni kipya, kifaa kizuri, kifaa kimeenda shule. Mimi sikurupuki kuoa. Kuna watu wameenda Nigeria, wamevaa nguo za Kinigeria. Kuna watu wamepigiwa mangoma huko airport huko Nigeria, wakatunga na nyimbo sio lolo nini?
Ololufe.
Ololufe, sio ololufe. Mwezi mmoja wameachana. Lakini mimi nimeenda zangu Tanga, nikaenda Tamta, Shamsia, nyuma ya Tamta kwa mzee Ramadhani Faki, nikapata kifaa, binti anaitwa Joha. Nikasema huyu sitaki niwe naye kama Ololufe, unaoa kabisa. Alhamdulillah nimeoa mtoto mzuri mashallah, mtoto amesoma dini.
Kumbe hatari. Nimeona comment watu wanasema Mwarabu.
Yule mtoto bwana ana makabila mengi, mchanganyiko wa makabila mengi. Umo umo ana Upemba, ana Udigo, ana Uomani, ana Ubelgiji, yani ni mchanganyiko wa makabila mengi. Kwa alhamdulillah tutapata watoto wenye unajua uzuri wa kuoa, usioe mwanamke mwenye kabila moja tu, baba Mdigo mama Mdigo. Umeona? Au baba Msambaa mama Msambaa, utapata mtoto mwenye akili ya Kisambaa. Lakini ukioa mtoto mwenye mchanganyiko wa makabila utapata mtoto mwenye fani mbalimbali. Ukienda huko kwenye Ujerumani yumo, ukienda kwenye Upemba yumo, ukienda kwenye Udigo yumo. Sasa mtoto anajua mapishi, mamake Fatuma, anaitwa Fatuma. Ni mpishi mzuri sana. Nimekula chakula wallahi cha Kidigo mpaka nikasema mashallah alhamdulillah. We acha bwana.
Hatari sasa. Mke wako ana sifa nyingi sana.
Sana sana sana. Yaani ukisikia katika ukoo wa mzee Shauri, ukoo wa mzee Shauri huko Tanga, kuna huyo Fatuma Shauri, kuna Mariam Shauri, huyo Mariam ndo mama yake Fa. Wanapika. Wallahi ni kwa sasa ndio najiona kama ndio nimefika Tanga. Pamoja na miaka mingi ambayo niko Tanga, ndio najiona nimefika Tanga. Umeona? Watoto ukitaka kuishi maisha mazuri, ukitaka kula chakula kizuri ambacho hujawahi kukila Tanzania, oa mtoto wa Kidigo. Mashallah wanajua kupika. Mashallah wanajua kupika. Wallahi tena zaidi ya sana. Lakini ukitaka maisha mengine na ujute. Umenifahamu? Ukitaka maisha mengine na ujute, yani ujute kila siku ulie. Yani uoe mwanamke ambaye ukitoka tu anachukua vyombo, magodoro yako, vitu vyako, anakimbia. Alafu ukienda kumfuata anarudi na vile vitu ameviacha kule, anarudi nyumbani, unanunua vingine. Oa mtoto akizigua. Mtoto akizigua, ukienda mahali tu achukua masofa, vitanda, makochi, manini kwao. Akirudi narudi empty, unanunua vingine vipya.
Mambo mengine.
Unaanza mkikoshana kidogo tu ukiondoka anachukua vitu anakimbia kwao. Watoto akizigua, noma.
Sifa za wazigu hapo.
We acha.
Ukisafiri tu nyumba nyeupe.
Nyumba nyeupe. Lakini ukitaka pia mtoto mcha Mungu mwenye maadili, aliyelelewa na akasomesheka, oa mtoto akisambaa. Lakini sio wasambaa wa mjini au wameshaharibika hao. Oa mtoto akisambaa aliyeleleka kimaadili, wallahi utastarehe. Utasema Tanga bado kuna wanawake. Tanga bado kuna wanawake wengi huwa wanakosea kukurupuka kuoa watoto wa pale wale wa pale pale mjini ambao wameshaharibika maadili. Ima ukitaka kuoa pale Tanga, mtoto wa pale pale mjini, tafuta vyuo vya Kiislamu. Kuna watoto wa kike wanasomeshwa dini kama Shamsul Maarif, nenda Tamta huko ambao Shamsia, utapata sana sana, nenda Shamsul Maarif pia utapata watoto waliolelewa dini. Tena utafute mtoto ambaye amelelewa dini hasa. Maana pia vyuo vingine hata hadi maustadhi wameharibika, unajua eh. Hao watoto wa kike wanawaharibu. Kwa hiyo lazima utulize akili. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqiba. Fa in kana khairan famdhi, fa in kana sharran fanta. Kwa hiyo mimi ni bwana harusi. Kwa wale wanauliza, nimeoa miaka yote sijako, mimi naoa bwana. Mimi naoa, kuoa ni ibada.
Kwa ni ndoa yako ya kwanza au umeongeza?
Hayo mambo yangu bwana. Mimi nishasema kwa fankihu mataba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Oeni mnaowataka wawili, watatu, wanne. Mungu hajatuwekea limit, sisi sio Wakristo bwana. Mwanamke akiwa na maadili mazuri, akiwa ni mzuri, akaendana na wewe, utadumu naye, utaishi naye miaka mingi. Siku ukitaka kuongeza anakuridhia yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anakutafutia mchumba.
Bwana muoe rafiki yangu hapa bwana. Unaongeza jiko. Lakini
Lakini bwana, majibu ni kwamba wewe kweli ni wewe tuliwe kuona kwenye zile picha. Tukawa tunawasema kama hizi picha ni yeye au za muda mrefu.
shehe, bado sherehe inaendelea. Bado mambo yanaendelea. Nimekwambia nimeoa mtoto wa Kidigo. Sio harusi ya siku moja. Wana harusi mwezi mzima wale.
Harusi mwezi mzima.
Mwezi mzima kila siku kwao ni kula bata tu. Maana wao wanapika, wanakula, wanaenjoy, wanasherehekea binti yao kaolewa. Ukisikia mtu anaitwa Fatuma Shauri. Hana dogo yule. Mariam Shauri hana dogo. Hao ndo mama wakwe zangu hao. Mama wakwe zangu ninawapenda. Wale wamewalea mabinti zao mashallah, alhamdulillah. Ukioa watoto wao, amini utastarehe, amini utakuwa umepata mke atakaye kuchungia nyumba na kuilea familia yako. Ukienda uziguani basi itakuwa ni tabu. Wallahi nakwambia. Wallahi nakwambia. Kwa sababu mama, mara nyingi wanawake wa uziguani, mama anakuwa sambamba na binti yake. Hata kama amekukosea mume, hana nafasi ya kumsikiza mume. Yaani yeye ni binti yake. Kama vipi ondoka bwana, kwani nani ndoa kitu gani? Aenda kukaa na binti yake ukafuge kuku huko. Ndio maisha wanaotaka wazigua.
Sawa bwana, ndugu yangu Ostaz, tunataka bwana tuwape hayo majibu kwamba kweli bwana ni bwana harusi.
Mimi ni bwana harusi na tena bwana harusi bado nanukia uharusi.
Umetupa majibu kweli. Unanukia harusi. Wala hata wiki bado.
Nanukia uharusi. Wewe unacheza ni. Nakwambia sio wiki, yani naweza kuwa nimeshaoa zaidi ya mwezi, lakini ndio harusi za Kitanga kila siku ni bwana harusi ni. Sio harusi za kibongo ukishaoa basi kesho kama ushaoa mwaka mzima, kesho unasikia vituko ndani ya nyumba. Mara vikombe vya rushwa nje. Ushavaa watoka nje unakutana na kikombe kichogoni. Bibi harusi hiyo anakusindikiza na kikombe cha kichogoni.
Tumezungumza mengi sana ndugu yangu Ostaz bwana, tumalize bwana.
Bado na mengi ya kuzungumza.
Na mengi sana.
Na mengi ya kuzungumza, wewe tuendelee.
Nataka bwana tumalize kwenye hili, wape kama somo sasa wale watu maarufu ambao mara nyingi wanaweka mahusiano yao public na nini kupitia wewe kwenye swala lako la kufunga ndoa. Wale sasa watu maarufu wengine ambao hawataki bwana kufunga ndoa na wanaonyesha mahusiano ambayo tunasema ni ya zinaa tu public, wakiwa na wanawake zao na wanaume zao wengine
Na hayo ndio huwa yanawafelisha wasanii wengi, kwa sababu zinaa ni inakuletea ufakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba azina yurithul fakra, zinaa inaleta ufakiri. Sasa watu wengi hawajui maana ufakiri. Wakijua ufakiri ni kukosa pesa tu ama kuwa huna mali. Sasa wakiona mbona fulani anazini lakini ana mali, ufakiri yawezekana ukapata maradhi makubwa ukawa huna afya. Huo pia ni ufakiri, yani hujitoshelezi, huna afya. Ukiwa huna afya pia ni ufakiri. Umeona? Ukiwa huna afya pia ni ufakiri. Utaenda kujitibia mahali mabilioni na mabilioni bado uponi. Utapata maradhi mabaya. Ima pia utapata mikosi fulani, mambo yako hayaendi, ni ufakiri huo. Kwa hiyo ufakiri tusiweke kwenye mali tu, kukosa afya pia ni ufakiri. Ukapata maradhi mabaya pia ni ufakiri. Kwa Mtume alisema kwamba azina yurithul fakra, zinaa inarithisha ufakiri. Basi ni kweli maneno haya yapo. Ama pia watu wengi wanaogopa kuoa kwa sababu akitaka kuoa ataona atafute mtoto aliyeleleka kwao, aliyeleleka. Sasa na wale waliomlea mtoto wao watataka enda kapime. Sasa hivi na naomba Tanzania tusikubali hata siku moja ukamuozesha binti yako kwa mwanamume bila kwenda kupima. Na mzazi wa mtoto wa kike aenda kapimwe HIV. Na akifuata prosesi hizi, wakifuata prosesi hizi, wasanii wengi ambao wanaweka public mahusiano yao hawataoa. Kwa watabaki kuchezeana na hawa hawa wenza wao wanaofanana. Na ambapo wakiona kwamba hawa tunaofanana, tunaochezeana, tunaozini, siwezi kuoa mwanamke kama huyu nikamweka ndani, huyu namchezea tu, wa kumweka ndani yupo, itabidi nimtafute katika familia ambazo wamemlea binti yao, na wale hawatotaka kumuoza mpaka wapime. Nani atakayeoa?
wanakimbia.
Lazima wakimbie, kwa lazima wachezeane tu. Mnafahamu? Kwa kuwa kuoa ni ibada, mimi nawahusia ndugu zangu, kama unajiona afya yako iko sawa, wasanii jaribuni kuoa. Ndoa ni baraka. Ndoa ni maisha mazuri yenye heshima. Ndoa ni maisha matamu sana. Maisha matamu sana.
Hakuna mwenye maisha matamu duniani kama mtu aliyeoa mke, kwa sababu familia ya upande wa kike wanakufahamu kwamba we ni mtoto wao. Lakini ukimchezea binti kama unavyomchezea, basi huku wapo wengine wanamchezea we hujui. Lakini sio kumchezea. Kwa hiyo usiseme kwamba huyu ni wangu, ni wangu, hakuna. Kwa hiyo mimi nafikiri wachukue mfano, na si kwamba wachukue mfano kwangu, mfano wachukue kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Mtume Mwenyezi anasema kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa in kuntum tuhibbuna, ikiwa nyinyi mwampenda Mtume sallallahu, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwamtaka Allah awasimamie mambo yenu, awape afya, awasaidie na mwampenda hasa, basi nifuateni mimi mtume wake. Mkinifuata mimi katika matendo yangu yote nawafanya na yale ambayo Mwenyezi Mungu amenielekeza, basi Mwenyezi Mungu atakupendeni na atawasameheni dhambi zenu. Kwa hiyo tujaribu kumfuata Mtume. Mtume alioa, Mtume aliswali, Mtume alihiji, Mtume alifunga Ramadhani. Tumfuate Mtume. Mtume alisoma Qur'ani. Tumfuate Mtume kwa katika matendo yote. Tukimfuata Mwenyezi Mungu atatupenda, atatia baraka katika maisha yetu, atatia rehma katika maisha yetu, atatusamehe dhambi zetu, tutaishi maisha ya amani na ya uhuru sana. Lakini mambo ya kuzinizini hivi, alafu tena mtu, hakuna kitu kibaya unafanya dhambi alafu ukaitangaza. Mbaya sana. Kwa sababu wale ambao wanazini wakatangaza, hukumu zao wanatakiwa kama ni wapigwe, kama alishawahi kuoa apigwe mawe mpaka kufa. Kama binti alishawahi kuolewa au mwanaume alishawahi kuoa apigwe mawe kufa. La sivyo wachapwe bakora kama waje kuoa kama Dynamo. Achapwe bakora 80, alafu Dynamo ahamishwe mji, apelekwe kijiji cha huko mbali, na Tukiranga apelekwe huko mbali wasionane, ndio adhabu zao. Lakini kwa sababu nchi yetu haina mamlaka ya kidini, haina kadhi, na nchi yetu sisi serikali yetu inasema haina dini, ndio hivyo. Lakini tungekuwa tunafuata dini, nchi yetu ina hukumu kidini, basi ingekuwa ndio hukumu yao. Lakini nasema kama jambo la zinaa wanalifanya, wasilitangaze. Si vizuri kufanya dhambi ukafanya maasi alafu ukajitangaza kwa yale maasi, si vizuri. Yaani si vizuri kusema kweli. Kujitangaza ni kujiweka mitandaoni na msichana unayezini naye. Kwa Mwenyezi Mungu tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe ambao tumefanya hayo maasi kwa kujificha, na kwa hawa wanaotangaza pia Mwenyezi Mungu awaongoze, awasamehe dhambi zao, awaongoze wawe vijana wazuri mashallah. Mungu awasamehe wote mpaka kina Dynamo, kwa sababu jambo la dini hakuna mtu anamwombea Muislamu zake aingie motoni. Pia namuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amuongoze Dynamo, awe mtoto wa Kiislamu mzuri, aoe. Aoe mtoto wa Kiislamu, aishi maadili ya Kiislamu. Akioa Ramadhani ataifunga, na Ramadhani akaribia, Ramadhani ataifunga, atakuwa na mke wake wa halali, aoe. Na kama ameona hawezi kuoa katika familia ya watoto ambao wameleleka, anataka hawa hawa ambao wameranduka pia na hao wamedata, au afunge ndoa. Kama kuachana sikupo bwana, wakishindana wataachana. Lakini kuliko kuzini sema mimi siwezi kumuoa huyu bwana. Huwezi kumuoa wakati wa mlala. Huwezi kumuoa wakanae kama mke, muoe hivyo hivyo. Akikishinda utamwacha, talaka zipo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.